Yes.
Umesafiria huko Umesafiri kutoka Dar es Salaam Maki kwa ajili ya michuano hii ya Mapinduzi Cup.
Naam, naam. Naam.
Hebu tuambie nini ambacho
Maki, Maki. Hebu ngoja kwanza kitu tumuelekeze Maki. Kamera ziko huku, ukimwangalia wewe unakosa picha nzuri.
Sawa sawa. Yes.
Maki, hebu tueleze namna ambavyo
Naam, kwanza nimshukuru.
safari yako na mpaka leo hapa na mchezo leo umemaliza umepata ushindi dhidi ya Namungo FC.
Kwanza Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha tangia Jumanne kupanda boti kuja hapa kukutana mechi ya kwanza Jamhuri tukasuluhu 1-1. Mechi ya pili ambayo tunacheza kama leo na Namungo na Dar es Salaam Africans na kupata ushindi wa goli 1-0. Kingine kwamba niwaambie wanayanga wenzangu kwamba tusikate tamaa. Unajua siku zote mpira kuna matokeo matatu: kufungwa na kusuluhu. Sawa, mimi leo nataka niongee Kipemba sababu sasa hivi nishakuwa Mpemba. Unajua kwanza Jumanne mpaka leo nishakuwa Mpemba. Ya niwaambie kitu kimoja, mpira wa matokeo matatu: kufungwa, kusuluhu. Leo namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo matatu ambaye tumeshinda goli 1, sawa, pointi 3, sawa, na kusonga mbele. Mwenyezi Mungu tumshukuru sana. Alafu kingine Daudi, nikwambie kitu kimoja ambacho jamii yote wasikilize. Ujue kama leo kama uliangalia Daudi, tulikuwa mimi na ndugu yangu Kigelegele mechi ya kwanza ya Simba na nani wale nani Simba na nani wale Chipukizi, tukaingia uwanjani tukasherehekea tukaangalia, kwa ndugu zetu wameshinda, ndio mpira unatakiwa. Lakini kuna kitu kingine ambacho sikipendi, mpira sio adui, sawa, unaenda kumvamia mtu kumpiga, ile haitakiwi. Leo nimefurahi kupata ushindi kwa goli 1, sawa, kwa 0 na kusonga mbele na kuingia nusu finali. Maana kwani si tumeingia nusu finali au?
Ndio tumeingia Tunaingia
Eh? Sababu ongea jamani, mpaka Mzanzibari niongee mimi.
Yanga tushazama.
Tumeingia tujaingia jamani.
Doki, tunakuona hapa uko na Yanga kiboko. Hebu tuzungumzie kwanza mchezo huu.
Oh, tunapendeza, tunapendeza, napendeza. Watoto wa Jangwani tunawaka na tena tunameremeta.